Fresh. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Langu jina Cosma Constantino, ni kutokea hapa bado tuko Airport Terminal 2, uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere wa kimataifa, uwanja wa ndege. Niko sambamba na shabiki wa Simba Sports Club, naye bila shaka alikuwa hapa ameshuhudia kikosi vyema kabisa kikianza safari kuelekea kule jijini Mwanza. Atatuambia namna gani ametazama wachezaji, lakini pia katika mchezo huo kama shabiki anatarajia nini. William Simba, mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nadhani tumetoka sasa kupata futari. Umefuturu?
Nimeshafuturu.
Naam. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia. Tumekuja kusindikiza wanajeshi wetu ambao msimu huu tupo nao na wanaenda kutuvusha na kwenda kutuchukulia ubingwa msimu huu. Kwa hiyo tulikuja kuwasindikiza mashujaa wetu kule wanakoenda ni vitani. Tunaamini wanaenda kupambana vita ili kusudi vita ya alama tatu, sio vita kama ya Irani ile ambayo imefanya mafuta yapande bei. Hii ni vita ya furaha. Kwa hiyo tunaamini wanaenda kutupambania kule. Kwa hiyo tulikuja kuwasindikiza hapa na kuwapa pengine moyo ili kusudi wenzetu wa Mwanza, mimi sitabahatika kwenda Mwanza, waliokuwa Mwanza wataenda kuwashangilia. Tumeangalia wachezaji namna gani ambavyo wametoka hapa, sura zao zinaonekana wana uchu, kuna kitu ambacho wanaenda wakitamani. Hata wao pia ukiwaangalia kuna wachezaji wengine miili yao inaonekana kabisa kupokea uchovu, kwa maana kwamba walikuwa wanahitaji zaidi pengine mchezo ambao wangepata, kwa sababu unaona muda wa kupumzika of course umekuwa ni muda mkubwa sana, lakini wanaenda kule kwenda kupambana. Sisi tunawaombea ili kusudi waende wakapambane na kutupatia alama tatu muhimu sana. Tunajua ugumu na umuhimu wa mechi hiyo hasa kwa upande wa Simba Sport Club, kwa sababu sasa hivi tuna alama 27, japokuwa tuna michezo miwili ambayo ni kipolo. Kama tutafanikiwa kuishinda michezo yote tutakuwa tuna alama 33, kwa maana kwamba tutakuwepo kwenye nafasi ya pili, kwa maana kwamba tupo kwenye zile mbio za kupambania ubingwa. Kwa namna ambavyo chati imekaa sasa hivi, Azam, Simba na Yanga, yoyote anaweza akachukua ubingwa. Lakini advantage kubwa sana mimi naiona kwa kikosi cha Simba Sport Club kwa sababu namna ambavyo kimeimarika. Ni muda mchache ambayo tumekuwa na Steve Barker na usajili wa dirisha dogo ambao tumeufanya, inaonyesha kabisa tumesajili wachezaji kimahitaji. Kwa hiyo kuwepo na wao wachezaji, na ukiangalia namna chati ambavyo inaenda, gap pale sisi Simba tukicheza vipolo vyetu na tukifanana sawa na wenzetu, tutakuwa gap la alama tatu. Hizi alama tatu natamani ziende hivi hivi mpaka mwezi wa 5 tunapoenda kukutana na Yanga pale.
Alama tatu zimewatia moyo sana mashabiki wa Simba eh?
Sio tatu. Kama nilivyokuambia mwanzo, unajua Yanga amefaidika sana na makosa ya waamuzi. Kama isingekuwa faida za makosa ya waamuzi, sasa hivi hapa ambako alikuwa Simba, si ana michezo 12, moja kwa moja mpaka sasa hivi angekuwa anaongoza ligi pale. Kwa hii michezo yake 12 ingekuwa anaongoza ligi, lakini bado ana michezo miwili na ana michezo miwili mkononi na kwa michezo ambayo amecheza 12. Kama Yanga asingefaidika na makosa ya waamuzi. Kwenye namna ambavyo tumecheza kwenye ligi yetu, Yanga kuna mechi tatu za makosa ya waamuzi ikiwepo ya sisi ile ya Zanzibar, Yanga amefaidika. Kwa hiyo unaona moja kwa moja Yanga tunaweza tukasema kwenye zile point 3, point 6 ameiba.
Pointi 6 ameiba.
Yanga ni jambazi wa mpira wa Tanzania. Ameiba point 6. Kama asingeziiba zile point 6 Yanga kwenye mechi dhidi ya Namungo, kwenye mechi dhidi ya Simba Sport Club ambayo tumedhulumiwa ile, mpaka sasa hivi Simba angekuwa anaongoza ligi. Lakini of course kwa yaliyotokea tunayaacha, tunaangalia yaliyokuwepo mbele yetu. Sisi kuzitafuta hizi alama tatu tunajua namna gani tukaweza kulifuta. Na sisi kwa hizi alama tatu tunajua nani anazo. Alama tatu zetu anazo Yanga. Kwa hiyo hapa ilipokuwepo
Kwa hiyo hizi tatu mnakwenda kutangaza Mei 5, Mei 3 dhidi ya Yanga.
Mei 3 dhidi ya Yanga.
Bila shaka ndo mtatangaza ubingwa.
Na natamani umeona sasa hivi mambo yalivyokuwa. Simba akishinda vipolo vyake vyote viwili, kwa maana kwamba anakuwa na 33. Yanga anaongoza pale na 36. Nataka msimamo udumu.
Ubaki hivyo hivyo.
Yaani hivyo hivyo.
Sasa mna uhakika kushikilia bomba bila kupoteza mchezo?
Kwenye hizi mechi ambazo zipo hizi tuna uhakika sana kwa sababu tunajua, na kwanza kila mechi ambayo tunacheza tunajua tunacheza mechi ngumu. Unaonaga ile tabia unasema, oh, nikicheza na fulani anakukamia, mimi napigana na wewe nisikukamie. Yaani ngumi yangu niirushe iwe line line, isiwe polepole. Lazima nikaze ngumi. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi, tunajua kila mpinzani ambaye anaenda kucheza na Simba Sport Club kwanza anakuwa anataka draw kama sio point 3. Kwa hiyo lazima tukapambane mno. Yaani mechi zetu zote ambazo tunacheza nje ya Dar es Salaam lazima tukapambane mno, twende kuchukua alama tatu muhimu. Unajua kwenye haya matokeo na swala zima la ubingwa sio kumwangalia tu mpinzani, unafurahia. Kafungwa, kadraw na Azam.
Wewe unafanya nini?
Wewe unafanya nini ili kusudi uende mbinguni? Matendo yako wewe ndio
Unamfurahia fulani ana dhambi, wewe unafanya nini?
matendo yako wewe mwenyewe ndio atakaye kupeleka mbinguni. Uweze ukafanya na dhambi na dhambi, wewe safari ya kwenda mbinguni haupo. Ulikuwa unamsemaje yule mwenzio ambaye uko naye jehanamu? Kwa lazima uwe na matendo bora. Lazima kiwango cha Simba Sport Club na namna ambavyo inatakiwa tuchukue pointi 3. Hata kama mechi tutakuwa tumecheza vibaya, lakini pointi 3 ni muhimu.
Ni muhimu.
Lakini tuishie hapo kwa upande wa hiyo mechi. Ni sakata ambalo lilikuwa linaendelea ambalo na sintofahamu Jonathan Sowah, ambao Simba wenyewe pia sio kwamba wameweka wazi nini kinaendelea. Leo nilisikia kwamba kuwa ndo kuna kikao kinachomhusu Jonathan Sowah. Pengine umesikia sikia nini kinaendelea huko kama shabiki?
Kikao kilishafanyika na Sowah hayupo Tanzania, Sowah ameshaenda kwao.
Leo pia kwa kuna kikao cha ambacho kitaleta majibu kamili.
Yeah, ambacho kitaleta majibu kwa sababu walimpa vitu kama vitatu kama sio vinne ambavyo vile ambavyo anashutumiwa yeye namna ya kufanya. Kuna vitu kama viwili hivi nadhani. Swala la kwanza ni utovu wa nidhamu, kufanya yale makosa kwenye kila mechi, kwa maana kwamba anakuwa anaigharimu club. Swala la pili kwenye mechi ambapo walikuwa wanasafiri kimataifa, nadhani kwenda kucheza na Petro kama sikosei, alikataa kuvaa jezi kwamba kuwa uniform pamoja na wenzake, alivaa jezi ya Benfica. Kwa hiyo ukiangalia pia namna ya uchelewaji kwenye uwanja mzima wa mazoezi kwamba labda timu inatakiwa ifike saa 11, wachezaji wote wanatakiwa wawe uniform kwa ajili ya mazoezi, pia unaona alikuwa anachelewa. Ni muendelezo sasa karibia kwenye mazoezi karibia mara tatu mara nne. Kwa hiyo walimpa vile vitu na yeye akajitetea kwa namna yake kwamba mimi ni 1 2 3 kwa vile vitu. Kwa hiyo leo kilikuwa ni kikao cha mwisho sasa cha kuamua nini hatima yake, kwamba tunaamua kufunika kombe, sisi huyu ni familia ili kusudi acheze, au tunaamua kumpa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo leo kilikuwa ni kikao cha leo. Sasa kwenye upande wa majibu, kwa sababu nilikuwa na shughuli shughuli nyingi sana, nitakuongopea. Ulimi ni kiungo dhaifu.
Bila shaka mpo tayari kama wanasimba kwa majibu yoyote bana, leo Sowah tunaachana naye ama tunaendelea naye?
Tupo tayari kwa sababu unajua katika swala lolote maisha wachezaji inahitajika sana nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana tena sana, kwa sababu tunaangalia hata wachezaji wengi ambao wana vipaji, lakini nidhamu inakuja kuwaweka pembeni. Tulimwangalia Luis Suarez wakati ule ana kiwango bora sana, lakini nidhamu alikuwa anang'ata watu masikio. Nidhamu ikaja ikamfanya aondokane kabisa na soka, pengine akafungiwa kuto kujihusisha na soka, lakini baadaye ya msamaha msamaha akarudi tena kwenye soka.
Ukiachana na tuhuma za utovu wa nidhamu, kuna yanasemekana kwamba alikuwa pia anajihusisha pengine na kufelisha hasa kwenye upande wa matokeo Simba, hasa kuihujumu. Pengine hii umesikia au unaizungumzia?
Hiyo ipo kwenye zile shutuma ipo, kwa maana kwamba unajua kuna wakati mwingine unaweza wewe usifunge, of course, kwa sababu wewe si ni mshambuliaji, unaweza wewe usifunge, lakini unaigharimu klabu, kwa maana kwamba unaenda kufanya makosa ambayo yanaweza kukulazimu upate kadi nyekundu kwenye mechi muhimu, mechi ambayo pengine unaweza kukuta umetegemewa. Tulienda kucheza dabi pale, of course mwalimu alikuwa striker, lakini pengine mipango ya kocha ilikuwa anataka kuanza na double striker. Kwa hiyo unapofanya utovu wa nidhamu kabla ile mechi, make sure kwamba unajivunja, unajitoa. Wanaume wanashika silaha waende wakapigane vitani, wewe unasema kwamba kuna kitu kinaniuma. Ukipimwa na madokta unaona uko sawa. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa unaenda kuihujumu klabu. Pia kuna vitu vingine nyuma ya pazia, anaonekana ana urafiki mkubwa sana na rais wa soka wa vilabu vya Kinyerezi huko. Kwa hiyo mawasiliano wa vilabu vya Kinyerezi
Rais wa soka ni yupi? Mimi simfahamu.
basi ana mawasiliano naye sana, na yeye huyo rais ana timu yake ambayo ni Kinyerezi FC iko inashiriki kwenye ligi hii. Kwa hiyo unaona moja kwa moja yale mawasiliano ya mara kwa mara, pia pengine inaweza ikatokea jambo lolote wewe ukaamini. Unajua siku zote unapopigana na adui, basi rafiki wa adui hatakiwi sana kukusogelea, kwa sababu kuna mipango ambayo anaweza akavujisha siri zozote za kwenda kuishinda vita.
Maswali yalikuwa mengi na why iwe kuelekea dabi Sowah anasimamishwa?
Sowah alikuwa na mwendelezo, yani ilipofikia dabi sasa ikawa ni too much, kwa sababu Sowah nadhani alikuwa na adhabu yake yeye na kiungo wetu yule nani Alassane Kante walikuwa na adhabu kutokana na bodi ya ligi na TFF na makosa ambayo walifanya kiwanjani. Adhabu yao ilikuwa inaisha zaidi ya mechi ya Tanzania Prison, kwa maana kwamba mechi ambayo ilikuwa inafuata ambayo tulikuwa tunacheza na Dodoma Jiji inatakiwa wote wangehusisha. Mwenzake Kante alicheza na Sowah alikuwa kwenye ile mipango. Kwa hiyo ndio maana unaona Sowah aliharibu kabla ya mechi ile, ndio maana hata kwenye mechi ile hakuwepo kabla hata ya kufikia dabi. Dabi of course ilikuwa ni mechi ile, ilikuwa ni mechi ya mwisho anacheza, alafu ndio aenda akaifikia dabi. Kwa hiyo hata ile mechi alifanya kabla ya kwenda kuifikia dabi. Kwa hiyo
Unafikiri nini kipo nyuma ya Sowah mpaka anafanya haya yote? Sio jambo la kawaida kwa mchezaji. Inawezekana tumeshuhudia wachezaji wengi wanakuwa watovu wa nidhamu, lakini unakuta labda wanatoroka kambini, wanafanya hivi, lakini Sowah imekuwa too much, kama ni kweli anayosemekana.
kama ni kweli, of course, kama ni kweli, lakini lile swala la mawasiliano kama wataligundua, mimi nadhani ni muda sahihi wa kuweza kumwacha, kwa sababu kuna siku Inaweza ikatokea tukio lingine ambalo sio tukio zuri la kimpira. Lakini kama wameona haya mengine sio ya kweli, yale ya kweli, basi wamtafutie mtu wa psychology. Unajua siku zote mpira unachezwa kwenye ubongo. Miguu ni vitendea kazi tu kama gari unavyoliona na matairi, kwamba matairi yanatembea lakini engine na gearbox ndio zinafanya kazi kubwa. Wamtafutie mtu wa psychology aweze kukaa na Sowah, aweze kumweka sawa kama yale mengine yanayosemekana sio ya kweli kwa haya machache. Luis Suarez wakati ule anangatangata watu masikio, Barcelona walienda wakamsajili wakati ule ule amefungiwa. Baada ya kutoka kwenye kile kifungo, Luis Suarez akawa mchezaji mzuri sana, anacheza na Lionel Messi, ni mchezaji bora tena na akawa ni mchezaji mwenye nidhamu.
Ni kama mlivyofanya Simba. Sowah alikuwa anatuhumiwa pia kwa matatizo ya nidhamu, lakini pia tulishuhudia bodi ya ligi wakimpiga pini kutokana na vitendo anayofanya uwanjani. Pengine hawakuona hiyo Simba au mliamini pia kama mchezaji ambao umemzungumza?
Unajua kuna wachezaji wengine of course kuna mambo mengi sana nyuma pazia, lakini ukiwaleta kwenye pichi na pia umtafutia mtu wa psychology ambaye anaweza akawajenga, wanaenda wanabadilika. Ndio maana tukasema Sowah akija Simba atatumia nidhamu ya Kibu Denis kwamba anakuwa bora. Hata hivyo tunamuona kwa Khalid Aucho. Khalid Aucho sasa alifungiwa. Alifungiwa mechi na tuliambiwa atacheza mechi ambazo ziko nje ya msimu. Mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kwanza kuhoji Khalid Aucho ana nidhamu mbovu.
Sasa amemfungia miezi mitatu.
Miezi mitatu kwa maana kwamba mpaka ligi yote inaenda kuisha tusijamuona. Lakini kwa nini Khalid Aucho alirudi kwenye mechi ya Simba?
Hapo sasa ile.
Unaweza ukajiuliza kwamba Singida walimfungia ili asicheze mechi ya Yanga, lakini swala la utovu wa nidhamu alikuwepo. Khalid Aucho sisi tumemshuhudia kwa moja kwa moja, unaona pale Khalid Aucho ilikuwa ni uvumi, kitu ambacho kilivuma, lakini akikuwa kweli
Yaani unaona kabisa huyu wanamuonea.
huyu anamuonea. Khalid Aucho mwenyewe ilivyotokea taarifa, Khalid Aucho ni mchezaji muungwana hata nje ya uwanja, namna ambavyo ukutana Khalid Aucho ni masuala.
Lakini pia alikanusha kwenye ukurasa wake wa Instagram, japo hakuenda direct, alisema yeye aliongea kwamba baada ile barua yeye ni professional, amecheza mpira muda mrefu na nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuona leo anafanya utovu wa nidhamu.
Naam, kwa hiyo kuna wachezaji wengine hata ukisikia wewe unaweza ukashangaa, lakini kwa Sowah nadhani alikuwepo hapo, amefanya vitu vingi sana akiwa Singida.
Wana Simba wenyewe hamjashtuka.
Wana Simba tuliamini kwamba kiwango, yani sisi tuliweka mbali mambo ya utovu wa nidhamu, tulichukua kiwango chake ndio kije kiongee zaidi.
Lakini kiwango chake yuko vizuri.
Kiwango Sowah ni mchezaji mzuri kwenye ushambuliaji. Sowah ni mchezaji mzuri kwa sababu sisi ukiangalia kwenye safu nzima ya mbele pale, ukimwangalia namba 9, Sowah ni namba 9 ya kisasa. Ndio maana hata kwenye mechi ya dabi mwenyewe nilivyosikia kabla ya dabi Sowah amefanya utovu wa nidhamu nilishika kichwa kidogo. Kwa sababu sasa hivi pale moja kwa moja tunamtegemea mwalimu kwenye ushambuliaji. Sasa hivi mwalimu yuko kwenye adhabu pale.
Pengine Sowah angekuwa.
Tunamtegemea ndugu yangu Mwangosi.
Kwa nini Mwangosi?
Ndio namba 9 aliyobakia.
Kwani mbona umecheka hapo? Si mchezaji pia Mwangosi, striker la maana kabisa.
Ni mchezaji lakini
Wenyewe mnamuita Haaland.
kwa Simba namna ambavyo ipo Mwangosi sio striker kwenda kuivusha Simba. Mimi si shabiki wa Simba. Kwa hiyo nikisema kitu ujue ni kweli kwa mtu ambaye alimsajili Mwangosi na kwa Simba ile. Mwangosi bado ni kijana ambaye anahitaji kukua. Kama
Si wapo lakini vijana ambao wanakuwa hapa tumeshuhudia zile under 20 wanacheza makombe za mashindano ya kombe la FA.
sio mchezaji wa kwenda kumtegemea aende akakuamulie matokeo. Si unamuona hata Mwanengo yule wa Yanga yule. Bado naye ni mchezaji ambaye anahitaji kukua.
Mbeya Finest.
Bado hao wachezaji ni ambao wanahitaji kukua zaidi, lakini sio mchezaji ambaye unaenda kumwanzisha kwenye kosi aende akakupe matokeo. Of course Mwangosi yupo ni mchezaji mzuri, atatufaa kwenye mambo ya CRDB na kwenye mechi zingine ambazo kidogo ndogo ndogo, lakini kwenye mechi za maamuzi Mwangosi bado tunatakiwa tumpe muda.
Una Mwangosi, una Mwanengo, unaenda na nani?
Wote siendi nao.
Kwa nini?
Taenda mwenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.